Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na mada ya Ashura. Na Ashura ni siku ambayo ndani yake pametokea tukio, na Ashura ndani yake kuna swaumu. Ndugu zangu katika imani, Ashura au saumu ya Ashura inapatikana ndani ya mwezi wa Muharram, ambao ni katika ile miezi minne mitukufu. Na Ashura imetokana na neno ashara, kwa maana 10. Ashura ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Na katika mwezi wa Muharram Allah subhanahu wa ta'ala alionyesha moja miongoni mwa miujiza yake, uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kitendo alichotuelezea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Zimepokelewa hadithi nyingi za maswahaba kuhusiana na kipengele cha Ashura, na vile vile maimamu mbalimbali wamepokea hadithi. Al-Imamu al-Bukhari rahimahullah kapokea katika sahihi yake, vile vile al-Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, na vile vile wanachuoni wengine wa hadithi. Ukiangalia Ashura katika sahihi al-Bukhari, katika hadithi Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema Mama Aisha ya kwamba kuhusiana na somo ya Ashura, kanu yasumuna Ashura qabla an yufrada Ramadan. Somo ya Ashura ilikuwepo, watu walikuwa wanafunga Ashura kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuzaliwa katika mji wa Makka na akaishi katika mji wa Makka, na alipofikia umri wa miaka 40 akapewa utume. Baada ya kupewa utume akaishi katika mji wa Makka takriban miaka 13 akilingania. Baada ya kuhamia katika mji wa Madina, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili baada ya hijra, baada ya kuhama katika mwezi wa Shaabani ndio Ramadhani ikafaradhishwa. Kwa hiyo muda wote ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mji wa Makka alikuwa anafunga saumu ya Ashura. Na vile vile Makuraish, kama alivyopokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, Makuraishi pia walikuwa wanafunga saumu ya Ashura. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria zilizotangulia zile bakaya, baadhi ya mambo yalikuwa yanabaki, yalibaki, watu wakawa wanayafanyia kazi sheria za manabii waliotangulia. Ukiangalia kipengele cha hija, hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukifika mwezi wa Dhulhijja, Makureishi walikuwa wanafanya ibada ya hija kama kawaida. Sema kuna baadhi ya mambo walikuwa wanafanya ambayo sio sahihi. Kuna wale ambao walikuwa wanazunguka Al-Kaaba wakiwa uchi. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kipengele hicho cha kuzunguka Al-Kaaba mwanamume au mwanamke akiwa uchi vikapigwa marufuku. Kwa hiyo somo ya Ashura walikuwa wanaifunga katika ujahilia Makuraishi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anaifunga. Lakini ilikuwa katika kipindi hicho Ashura ilikuwa inatiliwa mkazo, kwa maana ilikuwa ni wajibu. Ikafikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mmoja katika maswahaba katika kabila la Bani Salim kwamba ondoka baada salati alfajiri, uwatangazie watu ambaye hajala chochote basi asili kitu aendelee, na yule ambaye kisha kula basi ajiziwie. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo ni siku ya Ashura. Watu wakaishi katika hiyo hali. Baada ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, Ramadhani ikafaradhishwa, Ashura ikabaki kuwa mustahaba, kwa maana ikabaki kuwa ni sunna, ikaondoka katika uwajibu ikawa ni sunna. Na akasema alayhi salatu wassalam, faman shaa, yule atakayetaka kufunga Ashura afunge, na yule ambaye hataki, sheria kama sheria haimlaumu. Lakini yule atakayefunga fadhila zake ni kubwa mbele ya Allah tabarak wa taala kuliko yule ambaye hatofunga. Na kuonyesha umuhimu wa somo ya Ashura akaeleza alayhi salatu wassalam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala kuhusiana na Ashura, na akaunganisha na Arafa kwamba somo ya Arafa ni sababu ya Muislamu kusamehewa madhambi ya miaka miwili, yule atakayefunga somo ya Arafa, na yule atakayefunga somo ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, ikiwa uwezo unao, fursa ipo, afya njema, funga Ashura. Na Ashura asili yake ni siku moja. Masahaba radhiyallahu anhum pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanafunga siku moja, tarehe 10. Mwishoni mwishoni mwa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anawakhalifu ahla alkitabi, yale mambo ambayo walikuwa wanafanya akawa anawakhalifu. Mwishoni mwa uhai wake alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba ya kwamba la imbaqitu ila alqadim, ikiwa Allah tabarak wa taala atanipa uhai wa kufika mwakani, la asumanna tasia, ntafunga tarehe 9. Lakini alayhi salatu wasalam kabla kuifikia Ashura akawa ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanachuoni wakagawa somo ya Ashura katika daraja tatu. Daraja ya kwanza kufunga siku moja ambayo ni sahihi. Daraja ya pili kufunga siku mbili, tarehe 9 na tarehe 10, ambayo ndio bora zaidi. Na baadhi ya vitabu wakaeleza daraja ya tatu, mtu kufunga tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, kwa maana siku tatu. Imepokelewa katika hadithi ambayo sio sahihi, ni dhaifu. Kwa hiyo hadithi ambayo haina mushkil ndani yake, ndugu zangu katika imani, ni kufunga tarehe 9 pamoja na tarehe 10. Ikiwa tarehe 9 imekupita, basi funga tarehe 10, malipo utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ulikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani kuhusiana na kipengele cha Ashura. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe afya na nguvu za kufunga hizi sunna mbalimbali ambazo ametuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.